Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mimi Mamen bana kutoka Bongo 24. Bana, ni siku ambayo nimekuja kupiga exclusive interview na my brother director Kenny, mmoja kati ya directors ambayo kwa nchi hii au kwa bara hili la Afrika pia naweza tukasema ni bahati ambazo mikono iliyobarikiwa kutengeneza machupa ama video kali sana. Tutazungumza naye leo, tutajua mengi kuhusiana na yeye ambayo pengine labda hukuwahi kuyasikia, leo ikawa ni mara ya kwanza. My brother Kenny.
Yeah, inakuwaje mzee?
Safi kama kawa.
Uko poa?
Safi kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Nimefarijika sana.
Poa poa.
Mambo yanaenda.
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu yetu tunaenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, ni siku ambayo tumekutana leo Kenny, na kuna vitu vingi ambavyo na wish na Bongo 24 wangependa kuanza kuvijua kwako, kwa sababu ushazungumza mengi, unafika tu mpaka tunasema mbona kama Kenny ashayamaliza yale ambao watu walikuwa wanataka kuwajua. Lakini mimi nafikiri leo nianzie hapa kwamba kwenye hii kazi za directing, mtu mpaka anaanza kushika kamera anashoot mpaka kitu kinaanza kuonekana, kwanza vitu gani vya msingi kabisa ni mtu anatakiwa awe navyo?
Na cha kwanza ni wewe kuwa tayari kwamba umeamua kwamba hiyo ndo kazi yako na upo tayari kutumia miaka kadhaa zaidi ya 5 usifanikiwe, unajua wapi kwenda. Kwa kama upo tayari na umeamua hiyo ndo purpose yako, basi unaweza ukaanza taratibu taratibu mdogo mdogo mpaka ukafika nilipo. Yeah.
Ulianza hii shughuli kama tangu mwaka 2017 hivi mpaka leo 2024.
Yeah, 2017 ndo mwaka ambao nilianza rasmi, lakini nilikuwa nimeanza 2015 ndo kama ile kwanza kujijua jua, kufanya nini, ushaona. Kwa hiyo 15, 16 kujua jua vitu, 17 nikaanza rasmi mpaka sasa hivi. Yeah.
Kitafsiri ya ile maisha yale kuja kufanikiwa pia kwako imepita hiyo, kwa sababu ulianza tu bwana, moja ya stori zako hapo ushazungumza, ulianza tu kuingia kwenye kazi za watu mpaka fika hatua labda ukaaminiwa, taratibu taratibu ukaonesha uwezo mpaka ukafika. Kitu gani ulifocus zaidi wewe kwamba kuna sehemu nataka nifike?
Yeah, kama ambavyo nilivyokuambia hapo nyuma kwamba purpose ndio hapo inaleta mind wapi wewe unataka kwenda. Kwa hiyo ukishajua goal yako kwamba ni ipo hivi na target yangu iko hivi. Kikubwa ni target, kwamba mimi target yangu nafanya hiki na hiki na hiki kwa sababu hii, kwa sababu niliangalia tu sehemu gani ambapo Tanzania tunapofeli, wapi naweza nikakava mimi kama mimi na sehemu nyingine. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo niliangalia. Target yangu ilikuwa ni ipi, kuchoma mshale sehemu fulani, kuchoma mshale baada ya miaka kadhaa nitakuwa vipi, hivyo.
Sawa sawa. Hivi Kenny, ushawahi kuwaza labda au kuna msanii unahisi atakuja atokee, ukaja ukaamua tena kwamba bana, hebu mpenzi wangu ingia tena kwenye hii video?
Sasa sana inategemea na video gani, inaweza kaa kwangu mwenyewe.
Okay.
Yeah, naweza kuta ni ya kwangu mwenyewe nikamweka mpenzi wangu mwenyewe. Yeah. Lakini before, nadhani swali lako litagusa before. Before alikuwa ni model. Ushaona, ndio ilikuwa kazi yake, shughuli yake. Kwa hiyo mimi sikuwa sina say ya kusema nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yake yeye yani. Yes.
Kwa pale kwenye kugawana mkate, fanya shughuli yako na mimi nafanya shughuli yangu, lakini kwenye kiwanja kimoja.
Yeah, kila mtu anakuwa anafanya kazi yake. Sasa wote mnafanya kazi benki. Lakini wewe ni bosi, mwingine ni customer service.
Kuna namna.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah. Ni moja.
Sahihi kabisa. Kenny, kwenye video zote ambazo uliwahi kushoot wewe, kuna video gani ambayo ukiangaliaga unasema mbona kama nilikamia sana?
Mimi video zangu zote nakamia. Zote nakamia kwa sababu mpaka niruhusu video itoke inamaanisha kwamba nimeizatiti na nimeikubali kutoka moyoni kwamba hii ngoja itoke. Sio kwamba tu nimeshinikizwa na mtu au na nini. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali kitu kibaya kitoke. Kama kibaya lazima turudi location. Kuirudia hiyo scene husika au kuongeza vitu fulani. Yeah. Zote mimi kwangu ni noma.
Kwenye zile project ambazo zilitokea ukashoot alafu baadaye akatokea mambo kwamba hazijatoka labda mpaka leo, kuna namna huwa zinakuumiza zile kwamba hizi kazi zingetoka hizi, pengine kuna namna labda ingekuwa nishaionyesha jamii sasa hivi?
Yeah, inakuja hiyo hali, lakini mwisho wa siku unajua tu Mwenyezi Mungu ni plani ya Mwenyezi Mungu. Ushaona, kwa sababu unaweza kuwa na wazo ukalitimiza na lisitoke. Kwa mimi namwachaga Mungu, najua tu haikuwa sahihi. Labda ingetoka vitu vingine vingetokea negative au positive. Lakini mimi naamini tu kile chochote ambacho kimezuiliwa kutoka ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua bwana. Yes.
Isitoke.
Yeah, isitoke, lakini sio kwamba eti nimeumia au nimefanya nini, no, ni sehemu ya kazi. Yani unaweza ukafanya kazi sometimes usilipwe.
Sure.
Ehe, yani zipo hizo zinatokea yani. Yeah.
Lakini kuna namna unaweza ukawaza labda hii idea kama haijatoka, kwa nini nisitumie kwenye kazi nyingine?
Sasa hapo sasa utakuwa na idea chache. Nikisema eti idea hija ni mimi nikishatumia idea nishatumia, siwezi tena kurudia kwenye video nyingine. Hata kama ipo ndani itakuwa mule mule ndani yani, kwa sababu ni ili tu labda ilikuwa ni idea ambayo wanayo utaifanya, lakini itakuwa zake ndani, utakuwa unaangalia tu mwenyewe.
Unafurahi mwenyewe hii kitu hii.
Unafurahi tu mwenyewe lakini haijapewa watu wa nje waone, labda uzito uliopo mule ni mkubwa zaidi ambao wewe peke yako ndio unauona. Kwa hiyo inabidi tu ushukuru kwa kila jambo.
Ulivyozungumzia unaweza ukafanya project hapo usilipwe. Kuna story nimekumbuka imetokea, I think ni jana tu, moja ya director mwenzako anashutumiwa kwamba kuna ukoto fulani alimpiga msanii. Hiyo kazi haikufanyika. Kama director wewe, labda ishie kutokea hali msanii ashie kupa ukoto lake, lakini uko na brother, ngoja kwanza na vitu vingine vya msingi.
Hamna, when you come to business, hiyo ni biashara yani. Yani hamna kitu cha utani cha namna hiyo. Ushaona, ni makubaliano tu wenyewe, na kila biashara inakuwa na makubaliano. Kwa hiyo wenyewe kama wenyewe ni makubaliano yao, wao kama wao, ilipangwa lakini haijapangika. Ushaona, ni Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, ni Mwenyezi Mungu tu anaamua bwana, hii kazi isifanyike au ifanyike. Na especially kama kazi za collaboration waga kuna kila kudili na wasanii zaidi ya wawili au wawili inakuwa ni changamoto sana yani, kwa sababu kila mtu anakuwa na muda wake, kila mtu ana time yake yani. Ushaona, kwa hiyo unakuta wote kuweka time moja inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo sometimes hiyo vitu vinatokea vipo kwenye hizi kazi zetu, sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, unaweza ukatoa, msanii akatoa hela ikafanyika kutumika kukodisha kila kitu au kununua kila kitu, lakini siku ya kushuti vitu visiende, ikawa hasara. Kwa hiyo inabidi mlipie tena hasara tena siku nyingine. Yeah.
Ila wewe kufanya kazi lazima kwanza ukoto lako liwe tayari.
Hiyo ndio inavyokuwepoga yani kwamba yani nimefanya kazi mshahara wangu, kwa sababu kazi ya director inaanzia kabla ya kuingia location.
Okay.
Yaani kuanzia tu kupigiana simu, kubadilishana nyimbo, kusikiliza, kuipa sikio kabla hata kuingia location, yani wewe una tayari lako ushamaliza. Ushaichukua, ushafanya mambo yako mengine, vitu vingine vinaendelea. Yeah, ikifika location si ni kuchapa tu bwana, papa hapa umemaliza. Yeah.
Huwa kuna namna unakaa unaomba dua kwamba kuna wasanii fulani waendelee kuachia ma hit song ili uzidi kupata maidi ya kuja kushoot machupa ya hizo hit song.
Yeah, lazima uombee watu wote ambao wanakupa ugali yani. Unaona, mimi mtu ambaye ananipa ugali lazima nimuombee na kesho pia aje hapa afanye kitu kizuri, kipendwe na mimi nipate pale ugali.
Okay.
Kwa hiyo nasalia sana kila mtu ambaye anafanya kazi na watu wote ambao wanakuja wanataka mimi niwafanyie kazi. Yeah.
Kuna mambo yalikuwa yanaendeleaga sana huko mitandaoni tunaoishi nao maskani, nasema hapa director Kenny kuna wasanii wao ndo wanawapatia sana yani. Ni kuwapendelea au labda grade labda za fedha huwa zinatofautiana, ndio maana labda huwa kinatokea hicho kitu, kwa sababu kile kuna kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi na Diaomond Platnumz ilikuwa inaonekana kama beat ikibadilika na wewe huko video umeiswitch imebadilisha upande mwingine, vitu vingine, ilikuwa inaonekana unampatia sana. Ni ndio kama hivyo ambavyo nimesema, ni labda fedha au ni mfumo mtu unaweka naye mna mashup fulani inakuwa ni kubwa.
Namna inachokuwa ni hiyo mojawapo, watu wawili kuwa connected pamoja mnajenga kitu kimoja, na kingine ni price pia. Yeah, kwa sababu kila idea inategemea na msanii ameimba vipi. Kwa video inategemea na nyimbo yako pia wewe na mazi gani au inakuja kuja vipi. Kwa ukiimba vitu loko, sidhani video yako mimi nitafanya video umeimba mambo ya Uswahilini, yani mimi siwezi kufanya video ikaenda kwenye maseti kwenye manini ikawa lazima turudi kule kule kwenye Uswahilini kwa sababu wewe ndo umependa nyimbo yako iwe hivyo.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kusema kumpatia msanii na msanii mwenyewe tu confidence yake ni jinsi gani anaweza ka play with the camera, ni jinsi gani unaweza kucheza na kamera, jinsi gani unaweza ukafanya movement zako. Yes. Yeah.
Kuna uwezekano wa directors kuwa akaingia katikati ya beefs labda za wasanii, mfano kwa ambavyo wewe ushafanya kazi na Diamond Platnumz kipindi hicho hata Harmonize kwa WCB, Alivyotoka hamkuwahi kufanya kazi na Harmonize mpaka pale ambapo ukaja tena ukaanza kufanya naye kazi baada ya kusemekana kazi kule tayari mkataba kule mambo yamebadilika. Kwenye hizi migongano migongano hivi ya wasanii, wewe kama director huwa inaathiri
Hainiathiri na inaathiri pia kwa sababu kugombana kwa wasanii ni wao wao, lakini mwisho wa siku kama wenyewe wanataka, kwa sababu hii ni save, yani ni kama kiwanda, yani ushaona producer, director wao ni viwanda. Kwa hata wasanii wafanye vitu vyao, lakini mwisho wa siku lazima tu watarudi kwenye kiwanda kutengeneza vitu. Kwa hiyo mi waga iniathiri, yani wakijua tu kabisa bwana swala linabidi apewe mtu fulani, inapewa. Yeah.
ili swala kuwa unaonekana sasa hivi tukimalizia, yani imefika hatua kama tuna miss ni sasa director kile ataonekana sehemu gani? Ilikuwaje ile idea?
Bana, ni utofauti tu kutafuta jinsi gani ambavyo naweza nikaa connected na watu pia majumbani. Ushaona kama hivyo unavyosema mtu unasubiri. Kwa hiyo ni moja ya connection ambayo najaribu kuitengeneza mimi na wewe. Kwa hiyo Director Kenny, this is Director Kenny na huyu ndo mwenyewe. Yeah, kwa hiyo ni moja ya sign ambayo naipenda kuitumia na napenda kuwa karibu na mafans pia kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ukishoot unakuwa kuna kiscript chako watengeneza kabisa kwamba mwisho nitatokea nafanya kitu fulani.
Sometimes ni unaweza kuweka mwisho, mwanzo, katikati, ni kulingana na character ipi ambayo mimi nataka nijitengenezee. Ushaona, sometimes ukatengeneza character mtu ambao unamweka mwana aweze kufaa. Kwa hiyo inabidi uchape wewe mwenyewe. Kwa hiyo nakonga tu mwenyewe sometimes. Yeah.
I'm Single ni global song kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana Tanzania, East Africa, Africa to the world huko. Ni ngoma bamba sana, imetumika katika matumizi mengi ya kinchi ambayo yani watu hawakutarajia. Ulihusika kwenye kushuti hiyo ngoma as director, na kama ile ilikuwa ni hit song, pia video mfumo wake ni huo, ni video ya hit song. Kwako ni naweza nikasema kama kuna ka inspiration au kuna kitu ambacho labda maybe unakifeel kwamba ile hit song ile shughuli ni ipo katika mikono salama ya director Kenny.
Swali lako sijaelewa.
It means kwamba kama ile goma ilikuwa ni hit song na yeye ndio director ambao umeshoot ile bwana, vile ambavyo ngoma imeenda global, it means video yako pia lazima imeenda global. Kwa hiyo kuna namna kwako hii kuna faida fulani itakuwa pia imeenda ki global global yani.
Yeah, inakuwepo hivyo. Hivi vitu vinategemeana. Sometimes nyimbo inaweza kaenda kuliko video, au sometimes video ikaenda kuliko audio, au vitu vyote vikaenda kwa pamoja. Kama Single Gani vimeenda vyote kwa pamoja. Video imeenda imechukua tuzo bora mwaka 2023, na audio pia imeenda, kwa vitu vyote vimeenda. Kwa hiyo pale mwenyewe nimefaidika pia na mwenyewe msanii amefaidika. Na kwamba ni collaboration ambayo tumeifanya pale, ni teamwork. Yeah.
Bana, tunaenda kwenye kumalizia, combinations za wasanii gani ambazo unatamani zitokee kwenye collaboration moja kwenye video kwa una shoot?
Comment combination gani ambazo
Combination unatamani za wasanii zitokee. Umeona Marioo tayari na Alikiba, Marioo tena na Harmonize, tumeona Vanny Boy, Diaomond Platnumz. Combination zipo natamani sasa zitokee.
combination Director Kenny featuring wasanii wengine. Hizo ndo nawishi zitokee.
Sasa wasanii na wasanii.
Sasa wewe ni msanii sasa. Au sio artist? Kwani artist au waimbaji?
Sasa
Waimbaji kwa waimbaji. Sasa waimbaji kwa waimbaji ni wenyewe tu huko watajua wenyewe.
Wewe wakuletee kazi tu.
Hey, yani walete kazi tu, lakini nikisema kwamba bwana nataka goma haitatokea, itakuwa ni wish yangu tu mimi mwenyewe moyoni. Lakini kitu moja kitokea mpaka wenyewe huko wakiamua sasa. Lakini mimi nitapoteza tu sauti yangu, bwana natamani ngoma fulani ifanyike, lakini haiwezi fanyika, ni mawazo yako tu, baki nayo kichwani mwako. Basi yeah.
Sasa kuna nini moja uliposti, kuna vitu uliandika as inspiration hivi. Nafikiri kwa sababu ni Viingereza vile, ndugu yangu, ngoja tuviangalie. Utaratibu usije ukabadilika. Mambo yako hadharani ya shangaa bwana. Mameni uliongea nini ba? Kabla aliandika mwenyewe Ken. Uliposti afu ukaandika kitu kama inspiration hivi. Ambayo tumeona kwenye mambo yako DJ hapa. I can come for you, chana hiyo. Ya tour. Ukiachana hiyo DJ.
Hii ya DJ ni mix yako pia Kenny?
Yeah, hiyo ni mixing ambayo nimeitoa ambayo itakuwa natoa kila wiki. Itakuwa natoka mixing mpya. Kama nilivyosema nimeingia kwenye DJ pia, kwa nafanya directing na DJing pia. Vitu vyote navifanya kwa muda mmoja.
Kabisa.
Yeah.
Mikono yote nafanya kazi huku ya kusikiza mziki ukaangalia video.
Yeah, vitu vyote vinafanya kazi, mikono inafanya kazi, macho yanafanya kazi, masikio yanafanya kazi. Kwa hiyo usipoweza kuvitumia ndo huwezi kuvitumia sasa hapo. Kwa hiyo jitahidi kuvitumia, hata kama hujui kitu jifunze uweze kujua kuvitumia hivyo vitu umepewa na Mwenyezi Mungu.
Sawa, nimeipata hii inasema live your life today, each day is new footage into your brain storage. Hiyo utakutuambia nini hapa?
Kwamba inabidi ufurahi maisha yako, yani lazima ufurahie maisha yako ya leo hii haya unayoyaishi. Kwa sababu kila siku ni picha mpya unazoziingiza kwenye akili yako. Ushaona, ni wewe sasa una store vipi? Una store vitu vibaya au una store vitu vizuri? The more unavyo store vitu vibaya, footage ni hizi clip za video naweza nikasema. Kwa hiyo imagine hizi clip ambazo zinarekodiwa kwenye kamera na wewe ndio sasa sana kitu ambacho unakiona hapa. Kwa hiyo kipo recorded kwenye akili yako. Hata kesho kesho utazidi kuikumbuka. Kwa hiyo ni wewe sasa unawezaje kuviingiza vitu, unataka viwe positive au negative. Kwa hiyo ukiona unaweka vitu vingi vya negative, inamaanisha mawazo yako yote yatakuwa unajaza tu vitu negative. Mwisho wa siku full storage. Lakini ukiwa na vitu positive, vitu ambavyo vinakupa faraja, unaishi maisha yako, unafurahia, ukivikumbuka vile vitu vinakusmailisha. Kwa sababu kuna vitu vingine ukivikumbuka tu mwenyewe unabaki una smile. Hivyo ndio vitu ambavyo inabidi uviweke kwenye akili yako. Lakini sio vitu kwamba eti unakumbuka da baba beke unajutia. Hivyo vitu sio vya kuviweka kwenye akili yako. Storage itakuwa full, ndio maana hiyo kitu. Kwa hiyo enjoy maisha yako sasa hivi, usikumbuke mambo yaliyopita, usikumbuke sijui nini, yani ishi nao. Yeah, ndio maana hiyo kitu.
Tumalize na hili my brother, umekuwa ni moja kati ya watu ambao umefanya kazi na A-list ya wasanii nchi hii, kitu ambacho kwako kimekuwa tofauti na mashabiki, labda sio nao share ku notice ni kwamba kuna mashabiki wanapendaga kuona kuna baadhi ya ugomvi unatokea, yani bora bwana, kuna kitu fulani kiko sawa, lakini kwako imekuwa hiyo tofauti, yani mashabiki yani wale ambao inasemekana mmezinguana wanatamani kama kazi hiyo zinaendelea hivi. Kwa nini Kenny? Wewe umehisi labda hiyo?
Kwamba watu wanataka ugomvi.
Yani kwa kweli watu hawataki yani hiyo ikivita. Yani kwako wanataka kuona Kenny huyu aliyogombana naye afanye naye kazi. Yani waendelee tu kufanya kazi kwa sababu walikuwa wanapatia kitu fulani.
Na hiyo inatokea sasa, mwisho ndio maana pale sasa ni biashara. Yaani vitu vinatokea, yani mwisho wa siku yani biashara tu inaweza ikafanyika au isifanyike, lakini mimi ninachokubali watu wanapenda vitu vizuri yani. Ndio maana napenda mimi nimefanya collab na mimi nifanye video na watu tofauti tofauti. Ushaona. Kwa mimi kutofanya kazi na mtu mwingine sio mimi hapo. Ni yeye mwenyewe tu amue bwana, naweza nishoot ka video na Director Kenny au nishoot video na mtu mwingine, ni wenyewe tu ku decide. Lakini yeah, sio nimekujibu sawa hapo.
Yeah, sawa sawa.
Ipo sawa. Sawa, mimi ningependa niwashukuru sana mazee.
Kama hivi Director Kenny ameelezana na mashabiki wao kupitia Bongo 24.
Yeah, mimi ningependa kusema kwamba tupeni support. Tufuate ndoto zetu mazee. Ndoto ukikaa nayo inaoza. Umri wenyewe unaenda huu. Tufuate ndoto zetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuende kusapotiana.
Au sio bwana?
Kama sio leo, kesho pia ni siku, tutatoboa hata kesho.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, huyu ni DK Director Kenny, tumezungumza naye mengi hapa kupitia Bongo 24. Naitwa Mr. Mama na asante to Joe behind the camera huko. Umekiwasha kutoka Habari Jamii kuja huku sio swala dogo. Tusimame wakati mwingine wakubwa. Next time. Ciao.